Na maandiko yanazungumza sema siku za mwisho watu watakimbia huko na huko. Alafu inasema watapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Mawazo yao, mioyo yao itakuwa kwenye fedha.
Mawazo yao tazama kwenye fedha. Wataiona fedha kama Mungu. Mungu atamweka pembeni. Siku za leo kumweka Mungu juu zaidi kuliko pesa ni mtihani. Kwa sababu pesa ni nzuri na ni lazima tuwe nazo. Kwa sababu maisha yanayoishi yanahitaji fedha. Na kwa kuwa kila kitu kinahitaji fedha, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mmoja amezama anatafuta fedha. Kuna nchi zingine usipoangalia kwa wiki moja, usipokuwa na malipo ya bili ya wiki, unaweza kulala kwenye mti wakakufukuza kwenye nyumba ya kupanga. Kwa sababu kila wiki lazima ulipe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukitazama hivi inabidi ukimbize maisha, utafute kufa na kupona fedha, uzitafute. Alafu nazo fedha zinakimbia, zina mbio kali. Kwa watu wanakimbiza mpaka wanajikwaa, wanapishana. Maandiko yanasema watu wataenda huko na huko. Kwa nini? Kwa sababu ya kutafuta maisha. Na lazima atafute, kwa sababu pia Mungu amesema waishi kwa jasho. Kwa sasa kama maandiko nayo yanaunga mkono mtu aishi kwa jasho lake, ale kwa jasho lake. Lakini naye Mungu anamtaka mtu ajiandae sasa. Sasa katika ile vurumai ya kutafuta maisha, huko ndiko kwenye hatari. Ninapotafuta maisha, nina uhusiano gani na Mungu wangu? Na hizo pesa ninapozitafuta zina nafasi gani katika moyo wangu, na Mungu wangu ana nafasi gani? Yupi ana nafasi kubwa? Mungu na maisha yangu, Mungu na hizo pesa. Kipi kikubwa? Kipi kina mvuto? Kipi kimenikamata sawa sawa? Ni Mungu au pesa? Niwahi kuambia kwamba Waamoni walianza kuona kwamba mtu akiwa na pesa huyu ndio ana Mungu. Lakini usipokuwa na fedha huna Mungu. Hata kama ni mtakatifu huna, maana huna fedha. Kwa wao wakaamua, wakajua kwamba ili mtu aonekane na Mungu uwe na pesa bwana, hapo ndio unaonekana na Mungu. Utasemaje na Mungu una fedha? Tuko pamoja? Hayo ilikuwa ni mawazo yao. Kwa nini? Kwa kuwa sasa waliona kwamba ili uonekane na Mungu lazima una pesa. Kwa kila mmoja alitafuta pesa kwa bidii aonekane ndio ana Mungu. Hata leo ilionekana wewe una Mungu ni baraka. Kuna mashindano ya baraka za Mungu. Wewe unasema una Mungu na nini na nini? Una vitu gani? Umebarikiwa vipi? Kwa tunakimbizana, natazama fulani amebarikiwaje, yule amebarikiwaje, ana nini yule ana nini, na mimi nipate. Yule bwana ana nini, na mimi nipate. Sasa ndipo inakuja, unapataje? Kwa njia ipi? Unapata kwa ulaghai au unapata kwa halali? Na Mungu ndani amekupataje wewe? Na wewe umempataje Mungu? Hiyo ni muhimu.